Makatazo yaliyokuwa yamefanyika Ziwa Tanganyika yamefanyika pia kwenye Ziwa Victoria, hasa kwa kuzuia matumizi ya taa za sola kwenye shughuli ya uvuvi wa dagaa. Na kwa sababu juzi Mheshimiwa Waziri niliona anatoa tamko kule Feri, ni nini sasa kauli yake thabiti kwa wavuvi wa Ziwa Victoria ili waendelee kutumia taa za sola mpaka pale utaratibu utakapokuwa umekamilika?
Baada ya kutafakari sana malalamiko ya wavuvi wetu katika maziwa mbalimbali juu ya leseni nyingi, juu ya matumizi ya jenereta, juu ya matumizi ya taa za sola, na kwa mamlaka niliyo nayo nikaamua kwamba sasa matumizi ya sola yaruhusiwe, matumizi ya jenereta yaruhusiwe, na wananchi wasikamatwe kwa kutokuwa na leseni hivi sasa, wakati tunatatua tatizo hili la leseni, kuwa na leseni nyingi. Kwa hiyo ninachotaka kuambia kwamba wavuvi wote na mheshimiwa mbunge kwamba nimeruhusu rasmi matumizi ya sola mpaka tarehe moja mwezi wa matumizi ya sola, matumizi ya taa za sola, matumizi ya jenereta mpaka tarehe 1 mwezi wa 7, ambapo na hata hivyo serikali haikusudii kuzuia wananchi kutumia sola, isipokuwa ni kuwa guide tu kwamba ni sola zenye watts kiasi gani ambazo zitahitajika kutumika. Hapo tutatoa hizo guidelines mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 7.
Mheshimiwa Waziri, nimeletewa ujumbe hapa, sio utaratibu, utusaidie kuzungumza lile katazo lako, wale waliokuwa wamenyang'anywa majenereta na sola, taa zao za sola wanarejeshewa ama utaratibu utakuwaje? Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwamba nimeruhusu matumizi hayo ya jenereta, taa za sola, na wananchi wote ambao wameshikiwa bidhaa, walishashikiwa zana hizo warudishiwe bila masharti yoyote.